Mimi niko single kwa sababu mtu nilikuwa naye mara ya kwanza tulishindwana. Yeye kiguu na njia, nikitoka katoka, nikirudi karudi. Ajulikani Asumani nani, Shabani nani. Nikirudi yeye ndo mwanaume, mimi tena ndo baba ajiko. Kucha ziko kule.
Aha.
Anauliza, leo tunaenda vacation wapi?
Eh.
Dubai au tutakuwa UK? Nguo za mtoto utazipaki kwenye begi.
Ana mtoto.
Alikuwa na mtoto
Mmoja huyo kaja naye.
wa kwako au sasa mbona ulikataa wazai?
Kaja naye si nikamstiri. Ndo nikaona jakala moyo hapo. Nikaona
Niko pale pale nakusubiri.
Kwa hiyo ex wako ana mtoto mmoja na sio wa kwako wewe.
hata ndo nimeona sasa yasirudi yale.
Ulikubali kumlea huyo, ndio maana wazai ukakataa. Moja bila utaki.
Kakosa kwangu akapate kwa nani?
Kwa hiyo sababu kubwa ya kuachana na ex wako ilikuwa
Kwanza cha pombe, pili yani hatuendani.
Sasa hapo hapo mmekuwa kwenye mahusiano kwa muda gani?
Miaka miwili.
Miaka miwili yote hujajua kama hamuendani?
We mtu gani usiobadilika?
Kwani kuachana shingapi?
Jua na mwezi tu vinabadilika majira.
Kwa hiyo miaka miwili yote ulikuwa unaishi naye yeye pamoja na mtoto wake. Kwa hiyo wewe ndio ulikuwa unalea mtoto.
Aswa. Tena kama mama mwenye nyumba, sio baba mwenye nyumba tena, mama mwenye nyumba, maana akitoka au muda kurudi au muda kutoka, mimi ndo
Unalea mtoto si baba.
Nafikiri kila mtu hapa ana sababu kwa nini labda hawajawasha taa, lakini mimi ningependa tuende direct tukamjue Golden Girl. Wewe hutaki kumjua Golden Girl
Nataka kumjua huyo ambaye amechaguliwa.
ambaye Mr. Right amemchagua? DJ Baffy.
Yes.
Nani?
Agnes upo mama? Agnes, kama Agnes yuko jamani.
Ni Agnes.
Jamani Agnes.
Agnes.
Agnes huyu alianza kuchambana.
Huyo huyo.
Agnes.
Huyo huyo. Amesema, alisema ndo kama sukari yake, si ndio eh? Maneno yako yalikuwa ni maneno gani?
Ndio huyo.
Aswa.
Sasa huyo mbona umeingia ukaanza kumchamba?
Hasa anakataa salamu vipi? Inaanzaje kwa mfano?
Hali unayo leo.
Agnes, sogea mbele.
Unalo bibi limekuganda
Twende.
Anamelemeta, anamelemeta, anamelemeta,
makubwa.
Aya.
anamelemeta.
Aya.
Agnes anawaka waka.
Njoo basi na wewe hapa Mr. Right. Sasa Mr. Right, mimi ngoja kwanza nikupe ushauri.
Mfunde, mfunde kidogo, mfunde.
Sawa? Hawa wadada ni vizaazaa. Vizaazaa, unavijua vizaazaa?
Toa bala wilaya.
Sasa huyu bidada kama unavyomuona alivyompole, yuko hivyo hivyo. Hanaga heka heka na wala hana shida.
Na ana shida.
Na ukifanikiwa kumpata huyu dada utakuwa umeokota kweli.
Kwa kama like.
Dodo chini ya mpela.
Sijui umenielewa?
Sawa.
Sasa ule mdomo ule ya kaba,
Mdogo wangu wakubwa nasema ukitaka cha uvunguni sharti uiname. Kweli umenifurahisha.
nenda naye kama alivyo, mpole mtoto wa watu.
Sawa.
Lete swaga.
Usianze kumletea maneno hata kuelewa.
Usifanye tena kama unaunga vitunguu kwenye pilau, ongea naye taratibu.
Haya, uwanja wako. Chance, ngoja tukae huko.
Agnes. Agnes. Smile basi kidogo. Eh? Uchikagi wewe, umependeza. Kwanza unajua ni mzuri eh? Yaani nikiangalia nje na kwa golden girl. Yaani wewe ni mtu smart, unaonekana una mambo mengi by the way. Lakini pia natural, nimeipenda natural yako, alafu una macho fulani hata mbinguni hakuna.
Mama.
Kitu cha mwisho kabisa ninachoweza kukwambia ni kuangalia kwanza unyayo katikati mpaka kichwani una vitu hivi, yani una T tatu. Una T titi, T tumbo na T tako.
Agnes.
Kwa hiyo
Hatuwezi kuachana leo, umenishtukiza.
kwa usiku wa leo, please, please,
Agnes.
Jamani.
Agnes, nenda wewe, kuna chumba kimoja na condition huko.
please.
Madale Agnes barabarani tu.
Awe yaliyopita yote si ndwele.
Na mimi namchangia mdogo wangu Agnes, mstiri mdogo wangu.
Yani
Agnes, chonde chonde mama. Unapomwona huyu mdomo wake kama mie. Ukimzalilisha huyu umenizalilisha mie kaka yake.
aswa
Na kuomba mwangalie mdogo wangu kwa jicho la tatu. Kama shida basi maji ya kunde. Vipo vitu vya kumspoil angalau atatakata huyu, hata wengine hawakuwa hivi.
Jamani.
Agnes. Eh? Najua mdogo wangu wa ili chafu mweusi kama usiku wa balaa, lakini utamstiri hivyo hivyo. Kuna vitu vile mang'aa. Unaona vizuri? Unampa kikopo asubuhi, mchana, jioni kama dozi. Anabadilika. Asiwe sana kama wewe. Kila ugo hata picha ana edit asije akapata usumbufu. Huyu anakuwa mzuri dadangu. Chagua nasi upata koroma. Kijana wa watu. Agnes namuombea kwa sababu kaka yake. Ana milioni 2 mwezi. Anapika mapilau Agnes. Akibaki huko naitoa nyumbani. Makuku mama firigisi, shingo. Kwa watu. Unaona vizuri? Agnes, mtoto wa watu. Bado kibanda kipo, sio kama mnaenda kupanga Agnes. Mtalalamika labda nyumba ina umeme.
Basi mwachie.
ina umeme.
Ina umeme? Ah.
Kumbuka haya.
Na nilikuwa na
Agnes, una lolote? Mpatie mic.
Kiukweli sijamkubalia kwa sababu cha kwanza nimeona kwamba ni mtu ambaye ni mbinafsi, mchoyo, na pili kutokana hata na rangi yake sijamuelewa. Mimi nachotaka sio kwamba nimtafutie sijui vipodozi sijui nini.
Mungu wangu.
Nataka mtakaye zaa naye watoto kidogo yeye na rangi rangi. Kwao ikikosea tu njia wamempata baba yao, kwao haitowezekana.
Mama.
Na pili mdomo, yani mimi ni mwepesi sana wa hasira, mdomo utamkosea vitu vingi. Kwao
Okay, kwa hiyo hapana.
hapana.
Mr. Right, inuka baba.
Watoto 2000 ndo mali safi.
Pole sana.
Daria. Masha, eh?
Basi Masha,
Samani. Naomba tusimpi maneno.
tushamaliza jamani.
Naomba tu nimwambie tu maneno tu mawili tu
Unampa nini?
Alafu unanukia,
basi huyu kaka.
Aya, mwambie Masha.
Naomba nimwambie tu maneno mawili.
ananukia.
Eh.
Kaka, sikiza nikwambie. Siku zote mtoto wa kike anahitaji kubembelezwa, anahitaji kupendwa, lakini sio kumkaripia. Mtu kama kakosea mwelekeze, lakini sio umkaripie. Kwa jinsi unavyoongea wewe kaka, kusema utapata mtu hapa umekosa hata huko mtaani, na ndio maana uko single.
Hello, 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 Mr. Right. Hello, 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 Mrs. Right.
Hello, Mr. Right Season 6.